Miongoni mwa interviews ambazo leo hii ni kama zimeitikisa nchi hivi ni interview aliyofanya mwanasoka kiungo wa, si tuseme wa zamani, ila tunao still bado ni mchezaji wa Yanga according to maamuzi ambayo TFF waliyafanya au waliyatoa. So still ni mchezaji wa Yanga, namzungumzia FEITOTO, ni maarufu kwa jina la FEITOTO au Feisal Salum, all the way kutokea huko visiwani Zanzibar. So kuna interview ameifanya na kutoa kile ambacho nadhani kilikuwa ndani ya moyo wake, maana kuna kipindi alistop kabisa kucheza club ya Yanga kwa madai ambayo yeye alikuwa anadai kwamba ni manyanyaso ambayo amepitia. Leo hii ameyafunguka yote manyanyaso ambayo amepitia ndani ya klabu hiyo, lakini pia kudharauliwa na vitu vingine kama hivyo, huku akimtuhumu zaidi rais wa klabu hiyo ya sasa ambaye ni Engineer Hersi Said. Sasa kwenye interview hiyo, kama nilivyokuambia kwamba Feisal amezungumza maneno mengi sana, ila kuna hii sauti ambayo Manara ameipost inayomuonyesha yeye Feisal pamoja na watu wengine ambao walikuwepo kwenye hicho kituo ambacho wameenda kufanya interview, kusambaa sana mitandaoni right now kwamba walikuwa wanampanga namna ya kuongea. Kwa hiyo kila kitu ambacho amekiongea ni kama walikuwa wanampanga hivi aongee hivi na hivi na hivi na hivi na vile. Hebu sikiliza hapa halafu narudi.
Mkataba wa nyuma
Umeelewa hawa? Mkataba
naelewa, mkataba wa nyuma ulitumikia Yanga kwa jasho na ulivumilia, lakini mkataba mpya manyanyaso, japo hela imeongezeka, lakini manyanyaso
mengi. Bora sitaje pesa.
Hela imeongezeka mkataba mpya.
Kutaja hela sio mbaya.
No, lakini hujaniambia kwa mshahara ulikuwa shilingi ngapi? Hajaniuliza mimi.
Sio sikuulize, mwambie mkataba una manyanyaso. Anajaribu kuuliza zamani au mkataba huu.
Wewe malipo.
Zamani nilikuwa napitia tabu, lakini tabu za kimaisha.
Na alivumilia.
Na nivumilia. Na mimi mkubwa kananipa
Weka hapo. Ya bomba, aweka ya chupa kwanza.
Ndio, imeeleweka.
Maisha. Mkataba huu napitia manyanyaso, sio shida za kimaisha.
Maji yenu ya bomba si ya chumvi? Ya chumvi.
Ule ugali na sukari sasa hivi.
Kama
Eh.
na sisi
unapewa hela lakini
Wewe
Hela lakini inakuja na
na mimi mlongo.
basi ni ya chumvi.
mlolongo, ni manyanyaso nakuwa sina amani.
Mwenyewe nimeoga jana nimeona ya chumvi.
Alafu niulize ukasema si mpu wa milioni 100 kantilia zote.
tunaenda
Niulize.
Mapema jirani nani
Tunaenda huko.
Aniulize.
tu naongea lakini sio nani.
tunaenda.
Aha.
Masudi. Haya, hapa ni aunganishe block mbili zote za nani moja.
Na wanashawishi hawa.
Matangazo
Block, lakini zote za nani moja.
akiweza.
Ngoja nimwambie.
Eh?
Chai.
Bwana kweli. Tukirudi kwanza, tukirudi tunakumbusha nani?
Basi tunatolea mfano. Tunatolea mfano.
Na namba fee unazijua za kuchangia?
Nimeweza kuchangia.
Leta namba za kuchangia.
Unganisha hizo mbili block.
Namba za kuchangia.
Alafu kule inabakia ile ya CRDB.
Tafuta kalamu andika
Hapo hivi.
Sawa.
huko kwenye karatasi. Leta kalamu.
Nimeenda clear.
Kwa hiyo maana sasa kuna nini?
Tunachangisha. Tunachangisha. Ndio hapa sasa tumefika patamu.
Hivi clear mpaka sasa hivi.
Tunachangisha. Wewe usimvuruge bwana.
Hizo ziunganishe hizo mbili.
Meneja vipi meneja?
Très bien.
Uko bien.
Mpaka sasa hivi très bien.
Uko très bien.
Très bien.
Baba, oui. Oui, andika namba kuchangia na kalamu kama hivi.
Ndio naangalia.
Watu sisi hawana kalamu bwana.
Boya, NMB.
Fresh. Fresh fresh. Nimeongea vizuri eh? Eh?
Kalamu. Hapana.
Eh? Ah, sijui kichwani ile. Mimi sijui kichwani. Hmm?